Niruhusu niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jaala zake zote anazotujalia. Lakini pia nimshukuru sana na niseme nimefurahi sana kuwepo hapa, kwani ni barabara ya pili leo, jana na leo nazindua ndani ya mkoa huu wa Tabora. Nilikuwa kule Uyui ambako nilizindua barabara ya Nyahua Chaya yenye urefu wa kilomita 85.4, na leo niko hapa kuzindua barabara hii ya Tabora Koga Mpanda yenye urefu wa kilomita 342, karibu 343. Hii ni ishara kwamba mkoa wa Tabora unaendelea kufunguka zaidi kupitia mtandao ya barabara na hivyo kuchochea shughuli za kiuchumi. Na hivyo nitumie fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kunipa tena heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye ufunguzi wa barabara hii. Vile vile niwapongeze wananchi wa Sikonge kwa kujitokeza kwa wingi katika shughuli hii. Na hii ni ushuhuda kwamba mnafurahia maendeleo haya yanayoletwa kwenu na serikali yenu. Hongereni sana. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, nishukuru pia vikundi vyetu vya burudani vya JKT Msanga, lakini pia kile chuo cha utumishi. Tuko nao toka jana na wamekuwa wakitoa jumbe mbalimbali kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu, na washukuru sana. Waheshimiwa wananchi, kama nilivyotangulia kusema Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, au alivyotangulia kusema Waziri wa Ujenzi wa Uchukuzi, barabara ya Tabora Koga Mpanda ina umuhimu mkubwa kwa mikoa ya Tabora, Katavi na Rukwa na kanda mbalimbali zinazounganisha nchi yetu na nchi jirani za Zambia, Burundi, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo kukamilika kwa barabara hii kutachochea ukuaji wa uchumi na kurahisisha usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara pamoja na bidhaa nyingine mnazozalisha. Hivyo natoa rai kwa wizara husika pamoja na uongozi wa mkoa kuandaa na kutekeleza mikakati ya kuendeleza kilimo cha kisasa. Wizara ya Kilimo, sorry, sio Wizara ya Uchukuzi. Wizara ya Kilimo kuandaa na kutekeleza mikakati ya kilimo cha kisasa na ufugaji wenye tija. Halikadhalika, mjiwekee mikakati ya ujenzi wa viwanda vidogo vidogo na kuwavutia wawekezaji wakubwa katika viwanda vikubwa pia. Nafahamu uchumi wa viwanda ni miundombinu na serikali inajitahidi sana kujenga miundombinu ya barabara, iwe bandari, vyombo vya usafiri, anga, lakini pia reli. Kwa hiyo sasa kazi kwenu uongozi wa mikoa kujitahidi kuvutia uwekezaji na kuhamasisha uzalishaji wa wananchi wa mikoa hiyo. Nafahamu hapa Sikonge na maeneo mengine ya Tabora kuna wafugaji wengi wa nyuki, na kwa maana hiyo ni wazalishaji wazuri wa asali. Huko nyuma asali ikiuzwa bila kuongezwa thamani, lakini nimefurahi sana kusikia kwamba wenzetu wa AfDB, Benki ya Maendeleo ya Afrika, wametoa fedha kwa ajili ya kufundishwa wafugaji wa nyuki wa Sikonge. Lakini taasisi ya misitu TFS yenyewe imejenga kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya asali. Niwaombe mkoa sasa muhakikishe asali inazalishwa kwenye viwango vya kimataifa ili tuweze kufikia masoko ya nje. Asali ni zao muhimu, linatakiwa kwenye masoko ya ndani na nje. Tuzalishe kwenye viwango hivyo ili tufikie masoko ya kimataifa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, Kama ilivyoelezwa hapa, barabara hii Tabora Koga Mpanda imejengwa kwa ushirikiano kati ya serikali yetu na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa gharama shilingi bilioni 473.879 au bilioni 473 milioni 879. Na kwa kweli benki hii wamekuwa washirika wetu wakubwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, hususan miradi ya barabara. Miradi iliyokamilika chini ya ufadhili wa benki hii ni pamoja na ifuatayo: barabara ya Namtumbo Tunduru kilomita 193, barabara ya Dodoma Iringa kilomita 260, barabara ya Dodoma Babati kilomita 188, barabara ya Sakina Tengeru kilomita 14, barabara ya Mchepuo ya Arusha kilomita 42.4, barabara ya Mbinga Mbamba Bay kilomita 66, barabara ya Tunduru na Kapanya Mangaka Mtambaswala kilomita 202. Barabara hizi zote tumeshikwa mkono na wenzetu wa African Development Bank. Aidha, miradi mingine inayoendelea kutekelezwa kwa ushirikiano na benki hii ni kama ifuatayo. Kuna barabara 7 zinaendelea kwa kupata mkopo kutoka African Development Bank, na barabara hizo ni Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260.6, barabara ya Mkange Pangani kilomita 120.8, daraja la Pangani pia ni mkopo kutoka African Development Bank, miundombinu ya mabasi yaendayo kasi kule Dar es Salaam, barabara ya mzunguko jijini Dodoma ni African Development Bank, barabara ya Mnivata Tandahimba Masasi kilomita 160 ni wao tena, pamoja na uwanja wa ndege wa Msalato pale Dodoma ni African Development Bank. Ndugu zangu wa Tanzania, fedha zote hizi mabilioni ya dola tunayopewa ni mkopo. Ni mkopo ambao tunauelekeza kwenye ujenzi wa miundombinu ili kuifungua nchi, kuiunganisha mikoa, kuunganisha wilaya, ili tuweze kufungua fursa za biashara na uwekezaji. Huu ni mkopo mkubwa ambao nchi yetu tutakwenda kulipa miaka jinsi miaka inavyoendelea. Kwa hiyo nimesema hili ili muone tunapodai barabara zaidi, ipi na ipi ijengwe, ipi na ipi iwekwe lami, kuna kazi hii ambayo serikali yenu huwa tunafanya. Na mikopo hii haitoki tu African Development Bank, lakini kuna wadau wengine kama Benki ya Dunia, Kuwait Fund ambao tulikuwa nao jana, na wengine ambao wengi wanaikopesha serikali kufanya miundombinu hii. Nimeamua kuiorodhesha miradi hii yote ili mtambue kwa kiasi gani benki na wadau wengine wanajidhatiti kuchangia jitihada za serikali ya Tanzania kuwaletea wananchi maendeleo, na ninaamini sio tu hapa nchini, lakini jitihada hizi pia zinafanywa kote Afrika. Na kwa kazi hizi nzuri zinazofanywa na kwa mnasaba wa shughuli ya leo, Benki ya Maendeleo ya Afrika inastahili kabisa kuitwa Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwani imejidhatiti kuleta mageuzi ndani ya jamii na kiuchumi barani Afrika. Dr. Patricia, the government and the people of the United Republic of Tanzania and myself are expressing our sincere gratitude to the AFDB for supporting our socio-economic development. We request you please to convey our utmost appreciation to the bank, especially to my brother Akin, for the support we are getting in Tanzania. Thank you very much. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, jana wakati nikizindua barabara ya Nyahuywa Chaya, nilisisitiza kuhusu umuhimu wa kulinda miundombinu ya barabara. Hata hivyo, nimesikitishwa Na taarifa zilizopo kuwa kwenye miradi au mradi huu uliokamilika tayari kuna watu wameng'oa nguzo za taa za barabarani na kuiba paneli za sola 9 katika maeneo ya kijiji cha Kasandalala, Tumbili, Usenga na Sikonge mjini. Ndugu zangu, huu ni uhujumu uchumi. Huu ni uhujumu uchumi. Nimetaja mabilioni ya fedha tunayokopeshwa kwa ajili ya kufanya kazi hii. Mtu kwa utashi wake binafsi anakwenda kung'oa nguzo ili apate ile panel ya sola. Inampeleka wapi? Inamsaidia nini? Kwa manufaa ya nani? Unaweza ukaitumia nyumbani kwako wala isikufae kwa muda mrefu, lakini ukiiacha pale ilipokuwa inawafaa wananchi wote kwa muda wote. Niwaombe sana ndugu zangu kutunza miundombinu hii kwa manufaa yenu wenyewe, si kwa manufaa ya serikali kuu, ni yenu wenyewe wananchi. Taa hizi zitakapomulika pale wakati wa usiku, kama alivyosema mmoja kati ya wakuu wa mikoa nadhani au mbunge, mnaweza mtoke majumbani na kuja kupoteza muda pale, mkafanya ushirikiano wa kijamii pale, mkafanya biashara zenu ndogo ndogo pale chini ya mataa. Lakini mnavyoharibu mnajiharibia wenyewe, ndugu wananchi. Kwa ni imani yangu kwamba jeshi la polisi litafuatilia wale wote waliohusika na uharibifu huu au uharibifu huu ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Niwaombe sana ndugu zangu, sana sana, tunzeni miundombinu tunayoleta. Ni ghali, ni pesa nyingi, ni mikopo, hatugaiwi, ni mikopo, mikopo yenye unafuu, lakini hatugaiwi. Kwa niombe sana mtunze miundombinu hii. Lakini niombe wananchi wazalendo wanaofanya haya, mnaishi nao majumbani, mnaishi nao vijijini, mnaishi nao kule kwenye mitaa. Niombe sana, toweni taarifa, msiogope. Toweni taarifa, washughulikiwe wanaofanya uhalifu. Si mnaona? Mnanisikitisha mpaka sauti inagoma. Toeni taarifa kwa wanaofanya uhalifu huu. Ndugu zangu, kabla sijamalizia, napenda sasa nijielekeze kwenye baadhi ya masuala ya jumla yanayoihusu wilaya ya Sikonge. Kwanza, natambua kwamba shughuli kubwa za wananchi wa wilaya hii ni kilimo na ufugaji. Lakini changamoto kubwa ni kwa wenzetu wafugaji, ambapo pamoja na serikali kuongeza eneo la malisho, nimeambiwa baadhi yao wanaendelea kuingiza mifugo kwenye mapori ya hifadhi. Na hapa nataka nirekebishe kidogo kwamba eneo la hifadhi kwenye wilaya hii ni 25% na sio 40 na kama ilivyosemwa. Eneo jingine lote limeachwa kwa shughuli nyingine. Hatuwezi kukaa bila hifadhi ndani ya nchi, hifadhi za ardhi au zile hifadhi tunazozitumia kwa mambo mengine, kwa sababu Tanzania hii na kasi yetu ya kuzaana ni kubwa mno. Mkiangalia idadi ya watu tulionao Tanzania, watu wetu wengi ni vijana wadogo ambao wanaendelea kuongeza idadi ya watu. Tutakapotoa maeneo yote ya hifadhi yatumike sasa kwa wananchi, vizazi vinavyokuja vitakosa maeneo ya kuja kufanya mambo mengine. Shughuli za maendeleo tuendako bado ni nyingi. Tunahitaji kuhifadhi ardhi kwa shughuli nyingine za maendeleo. Kwa maana hiyo, niwaombe sana Wizara ya Ardhi, Taasisi ya Misitu pamoja Na uongozi wa mikoa itumie na ipange vyema maeneo ya malisho ili yale ambayo tumeyatoa yatumike vizuri. Lakini pia niongee na ndugu zangu Wanyamwezi wenzangu, Wasukuma wenzangu, sababu mwenyekiti siku zote akitaka kunitaja mie ananiita we Mnyamwezi wa Tabora au Msukuma wa Tabora. Sasa sijui kaniona na nini mpaka kanipa hizo kabila. Lakini nami nataka nikubali Wanyamwezi wenzangu na Wasukuma wenzangu, si fahari. Wakati wa kuwa na fahari kuwa na magombe mengi yamekuzunguka, sio sasa hivi. Unakuwa na magombe mengi ambayo hayakuletei tija. Unaona fahari tu umekaa kwenye magombe mengi, unahesabiwa mtemi, una magombe mengi, lakini ng'ombe wale hawakuletei maendeleo. Niombe sana ndugu zangu, tubadilike. Tunapokuwa na ng'ombe wengi hawa ndipo tunapodai maeneo makubwa ya malisho, lakini tunasahau kwamba ng'ombe hawa kwa wingi wao wanakwenda kuharibu mazingira. Mazingira yetu ya nchi yanaharibika, na yanapoharibika misimu yetu ya kilimo haitabiriki. Mabadiliko ya tabia nchi yanatokea, na yanapotokea yanakuja kutudhuru kwenye mambo mengine ya uzalishaji. Jana nilikuwa eneo lile kule la Uyui, nimepita na nimeona hali inayosikitisha. Kumepandwa alizeti nyingi sana, mahindi mengi sana, yamenyauka kwa ukosefu wa mvua. Na tunakosa mvua kwa sababu kwanza miti mingi tumeikata. Ukipita barabarani ni visiki vya miti iliyokatwa. Lakini la pili, mifugo mingi tunaipeleka kwenye vyanzo vya maji. Ng'ombe wale wanapokanyaga maeneo yale, maeneo yanakuwa magumu, maeneo yale yanaharibu uasilia wake, maji hayazalishwi tena, chemchemi zinakufa, maji hayazalishwi. Tunalia na ukame, hatuwezi kupata kilimo, mvua haziji, hatuna mapori tumekata, lakini na vyanzo vya maji vimekauka. Sasa kuwa na ng'ombe wengi ni fahari sawa, lakini inatusaidia au haitusaidii? Inakwenda kuharibu maeneo mengine. Na kwa maana hiyo mambo tunayolia nayo leo ya ukosefu wa mvua na mambo mengine ni mambo ambayo tumetengeneza sisi wenyewe kwa kuamini upande mwingine wa kuwa na ng'ombe wengi bila kuona ng'ombe wale wanatusaidia nini. Kwa hiyo niombe sana kuwe na mipango mizuri, Wizara ya Uvuvi, Wizara ya Misitu, Wizara ya Ardhi, Uvuvi na Mifugo. Kaeni, pangeni matumizi mazuri ya ardhi ili mifugo iwepo, kilimo kiwepo, mvua ipatikane, maendeleo yapatikane. Ndugu zangu, mbali na changamoto hii, ninazo taarifa kuhusu kero za wavuvi kwenye mto Ugala ambao baadhi ya maafisa wamekuwa wakiwazuia watu kuvua na kutengeneza mazingira ya rushwa ili wale wanaotoa fedha ndio wapate fursa za kuvua. Sasa niagize tena wizara kukaa na kuliangalia swala hilo ipasavyo. Kero nyingine ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama kakangu wa Kasubi amesema hapa ni kero ya mbolea. Tunaelewa kwamba misimu miwili iliyopita ya kulima hatukuwa na mbolea ya kutosha, na hii si kwa matakwa ya serikali, hapana, lakini uzalishaji wa mbolea ulisimama kote duniani wakati wa maradhi ya uviko, na ile mbolea iliyokuwa kwenye maghala kote duniani ilisambazwa na ikatumika ndani ya miaka miwili ile. Mbolea imemalizika baada ya maradhi, viwanda ndio vimeanza kuzalisha mbolea. Mbolea ya kwanza iliyozalishwa na viwanda duniani, kwa sababu kulikuwa na uhitaji mkubwa, mbolea ile haikuwa na vigezo. Nchi nyingi zilirudisha mbolea kule ilikozalishwa, haikuwa na vigezo.
Na kwa maana hiyo hata upande huu wa kwetu Afrika tulishindwa kupata mbolea ambayo ingeleta tija kwa wakulima. Mbolea ndogo tuliyoipata ilisambazwa kwa wakulima si kwa kiwango cha kuridhisha, lakini hali ikawa imekwenda ilivyokwenda. Kwa kuliona hilo, tumefanya kazi ya kuvuta wawekezaji wa viwanda vya mbolea nchini. Tunapozungumza leo, kuna kiwanda cha mbolea kimejengwa pale Dodoma ambacho kitaanza uzalishaji ndani ya mwaka huu tulio nao. Kwa msimu unaoanza sasa na kwenda mbele, hatutakuwa na upungufu mkubwa sana wa mbolea. Mbolea itakuwa inazalishwa nchini. Lakini la pili, tumeamua kama serikali kuweka mfuko wa ruzuku ya mbolea. Kwa serikali tutatoa mfuko wa ruzuku ya mbolea, tutawapa wenye viwanda na waagiziaji mbolea walete mbolea nchini ili wakulima wetu wapate mbolea kwa bei ambayo tumeizoea, kwa bei ambayo mkulima anaweza akanunua. Na huo ndio mwelekeo wa bajeti yetu iliyopitishwa jana nadhani au leo itakayopitishwa kwenda mbele. Mwelekeo ni huo, pamoja na kuhimiza kilimo cha umwagiliaji maji. Kwa hiyo kwa lile kundi ambalo mwenyekiti wa CCM wa mkoa huu wa Tabora alisema jambo la wafanyakazi umemalizana nalo, lakini kuna jambo la wakulima, wafugaji na wavuvi bado unalo. Nataka niseme jambo nalo na tunalishughulikia ipasavyo. Kwa hiyo hiyo ndio mwelekeo wetu. Ndugu zangu, barabara ya Katavi tayari ilishasemwa na niwapongeze kwamba tayari serikali tumeanza kutenga fedha kuanza ujenzi, na fedha yoyote tutakayoipata hapo katikati ambayo itaelekezwa kwenye miundombinu basi tutaielekeza ili barabara ile ikamilike na bandari ya Karema iweze kufanya kazi vizuri. La pili ni lile la madai ya wakulima wa tumbaku kwa msimu uliopita ambao pia nilizungumza jana kule Uyui na kulitolea maelekezo. Kwa taarifa nilizo nazo ni kwamba wakulima wa Sikonge wanaidai kampuni ya PCL dola za Kimarekani 476,995,000 karibu 96. Lakini pia kampuni ya Naile dola za Kimarekani 218,511 na kampuni ya ENV dola za Kimarekani 90,772. Hili nimeshalitolea maelekezo na waziri wa kilimo analishughulikia, na kesho katika mkutano mkubwa pale Tabora atalitolea maelekezo. Nalotaka kuambia ndugu zangu wa Sikonge, deni lenu linajulikana na serikali inalifanyia kazi, madeni yote haya yatakuja kulipwa. Lakini nataka niwaambie kwenye upande wa soko tumeweza kupata mwekezaji ambaye anafufua kiwanda cha tumbaku pale Morogoro. Mwekezaji huyu anahitaji tani nyingi za tumbaku. Kwa hiyo kwa soko la tumbaku kuanzia mwakani hatutakuwa na tatizo la soko la tumbaku, kwa sababu atakuwa ameshafufua kiwanda na ameanza uzalishaji. Kwa hiyo niwaombe wazalishaji wa tumbaku muendelee kulima kwa kiwango kikubwa, kwa sababu soko tayari tumelifungua. Ndugu zangu, nafahamu pia uwepo wa kero nyingine kama vile upungufu wa walimu na miundombinu ya elimu, hususan vyumba vya madarasa, na nimearifiwa yapo maboma 120 ya madarasa yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi ambayo yanahitaji kukamilishwa. Na haya nadhani ni yale maboma ambayo Mheshimiwa mbunge ameyazungumza hapa, pamoja na uhitaji wa vituo vya afya na zahanati. Nataka niwaambie kwamba bajeti tuliyoipitisha ya TAMISEMI kiwango kikubwa kitakwenda kumaliza maboma haya ambayo yamejengwa kwa nguvu za wananchi. Lakini pia tunajitahidi kuwa na mradi kupitia TAMISEMI kwenda kumaliza maboma ya zahanati ambayo tayari Wananchi wameshaonesha nguvu zao. Ndugu zangu, maendeleo ni safari na kila safari huanza na hatua za awali. Na ninajua maendeleo hujenga kiu. Wengine wakiona pahali fulani maendeleo yamepatikana, na wengine wanakuwa na kiu ya maendeleo yale yafike kwao. Lakini kama nilivyosema, maendeleo ni safari, na kwamba fedha za mfuko mkuu wa serikali zina maeneo mengi ya kupelekwa. Kuna mifuko ya miundombinu, afya, elimu, kilimo na wapi na wapi. Kwa uwezo tulionao sasa, hatutoweza kufanya kila kitu kikakamilika, lakini kama nilivyosema, maendeleo ni safari na tunajitahidi sana kuleta fedha nyingi halmashauri zote Tanzania ili maendeleo ya wananchi yapatikane. Wakurugenzi wa halmashauri na madisi ni mashahidi hapa, lakini mmewasikia wakuu wa mikoa wakitaja fedha ambazo serikali inapeleka mikoani kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Vile vile najua kwamba kutokana na jiografia ya mkoa wa Tabora, shughuli ya mawasiliano ya simu baadhi ya maeneo ni changamoto kubwa. Lakini nimefurahi kusikia kwamba kati ya kata 20 za Sikonge, kata 18 tayari mawasiliano yanakwenda vizuri, na ni imani yangu kwamba kata 2 zilizobaki zitakwenda kupata mawasiliano hivi karibuni. Mwisho, nitumie fursa hii kuwahimiza wananchi wa Sikonge kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi takalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Twendeni, tufungueni nyumba zetu, tutambulike. Lengo letu hapa ni kujuana, kutambuana, tuko wangapi katika maeneo yepi, wapi, wana hali gani, tuongeze nini wapi, tupange maendeleo yepi wapi. Hilo ndilo lengo letu. Na lengo si kujuana kwenye koo, kwenye familia tuko wangapi ili tufanye nini. Hapana. Lengo ni kutambuana na kujua kiwango cha maendeleo tulicho nacho na jinsi ya kujipanga. Lakini unapojipanga lazima ujue unajipanga kwa watu wangapi, wa aina gani, wanawake wangapi, wanaume wangapi, wenzetu wenye ulemavu ni wangapi, ili tuweze kupanga mipango yetu vizuri ya kiserikali. Nimezungumza swala la uletaji wa fedha kwenye halmashauri. Niwaombe sana wakurugenzi wa halmashauri, wakuu wa wilaya kusimamia fedha hizo. Fedha zinaletwa kwa ajili ya maendeleo ya watu na ziende kwenye maendeleo ya watu. Mwisho kabisa nigusie yale ambayo mbunge ameyasema. Barabara zimeshajibiwa vizuri na waziri. Shule nimeshasema kwamba bajeti yetu itajielekeza huko. Kuna matakwa ya high schools 2 na Libeba tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini pia vituo vya afya kama nilivyosema na kwenda kulifanyia kazi. Masuala ya maji na nishati, mawaziri wapo, wamesikia na wameeleza mipango yao kwenye mambo hayo. Niseme tu kwamba mara nyingine wabunge mkisimama, tuambieni basi na njia za kukuza mapato kwenye maeneo yenu. Kuna njia gani za kukuza mapato kwenye maeneo yenu? Kwa sababu mtakavyokuza mapato kwenye maeneo yenu ndio mapato yale yatakavyoingia mfuko wa hazina, hazina ikawa na mfuko mnene, tukaweza kufanya yale yote mnayoyaomba. Simamieni ukusanyaji wa mapato, kukuza mapato kutoka ngazi zenu kwenda kwenye mfuko mkuu wa hazina. Vinginevyo serikali haina miujiza ya kukuza mapato, ila ni ukusanyaji wa kodi. Na kodi, kuna zile kodi za forodha na kuna kodi za ndani ambazo tunaweza kukusanya kuanzia katika maeneo yenu. Niombe sana, himizeni wafanya biashara kulipa kodi. Hata wale wenye maduka madogo madogo watumie mashine zile, walipe kodi za serikali. Watakapolipa vizuri, hapo ndipo sasa mbunge akisimama na kudai maendeleo, serikali utatikisa kichwa tuseme ndio yanakuja kwa sababu fedha ipo. Lakini mnapotudai maendeleo Na tukijua kwamba mfuko wa hazina unajibinya, inakuwa kazi kubwa sana. Tusaidieni pia kwenye eneo hilo la kudai maendeleo. Uungwana ni kupewa kitu ukashukuru. Zimetajwa zawadi nyingi hapa kwa ajili yangu na kwa ajili ya mwakilishi wa African Development Bank. Kwa niaba ya mwakilishi na mimi mwenyewe tunashukuru sana watu wa Sikonge kwa uungwana mliotuonesha. Tunashukuru kwa zawadi mlizotupa. Zawadi zile zinakwenda kutuongezea nguvu ili tuweze kufanya kazi zaidi na zaidi. Amesema hapa waziri kuna bakaya fedha imebaki, na nilikuwa nanong'ona na Dr. Patricia na ameniambia amekubali, benki imekubali iende kwenye ile barabara ambayo imetajwa hapa. Lakini akawa ananinong'oneza, kanambia fursa ziko nyingi dadangu, kazana. Kazana, fursa ziko nyingi, fedha ziko za mikopo laini, kazana uzipate. Kwa hiyo tumekubaliana atanisaidia ili tuweze kupata fedha zaidi za kuendesha miradi yetu ya miundombinu ndani ya nchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa zawadi mlizotupa. Nihitimishe kwa kuwapongeza wakandarasi, wahandisi, washauri, TANROADS na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa ujumla wenu kwa kazi kubwa mnayoifanya kukamilisha miradi hii ya miundombinu. Kwa kweli ninyi ni wazalendo ambao mnajenga nchi yenu. Niwaombe sana baada ya pongezi hizi muendelee kuongeza jitihada na mrekebishe yale yote mapungufu ambayo yanatokea katika kutekeleza miradi yetu ili nchi yetu ipige hatua za maendeleo kwa kasi zaidi. Niwapongeze sana wote kwa kazi nzuri mnayoifanya. Baada ya kusema hayo, niseme niko tayari sasa kwenda kuifungua rasmi barabara hii, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Wanasikonge sijawasikia, na kwa sauti hii kazi ya kujenga barabara itakuwa haina kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Nawashukuru, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba sasa kwa heshima kubwa upokee kamba kama ishara ya kupokea zawadi ya ng'ombe uliopewa na zawadi ya asali iliyotajwa tayari wasaidizi wako wamekwisha ipeleka. Baada ya hilo, naomba sasa utuongoze kwenda kufungua rasmi barabara hii. Niwaombe waheshimiwa mawaziri wote mbaki.